Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Beki aliletwa kuja kuziba pengo la Shomari Kapombe na kutokana na kuwa majeruhi msimu uliopita, anamzungumzia beki wa kulia wa Simba Zana Coulibaly. Ameshangazwa na uongozi wa Simba kusitisha mkataba wake kwa madai ya utovu wa nidhamu. Zana ni mmoja ya wachezaji waliosaidia Simba kutetea ubingwa wake msimu uliopita pamoja na kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Alikuwa amesaini mkataba wa miezi 6 kuziba pengo la Shomari Kapombe aliyekuwa majeruhi msimu uliopita akiwa na timu ya taifa Afrika ya Kusini ikijiandaa na mashindano ya AFCON ambayo tayari wameshakwisha kuondolewa na kurejeshwa nyumbani na kujiandaa na mashindano mengine ya wachezaji wa ndani. Anazungumzia CHAN ambaye atachezwa katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Kuna mchezo wa kwanza ambako atacheza na Harambee Stars, anazungumzia taifa la Kenya. Lakini Zana Coulibaly aliwasili nchini wiki hii akitokea likizo tayari kwa maandalizi ya msimu mpya, lakini viongozi wa Simba wamemwambia hawana nia ya kuendelea naye. Zana amesema siku alitakiwa kurudi nchini ni kuanzia maandalizi ya msimu, nilifanya hivyo, lakini nashangaa viongozi wananiambia kuna mambo yamewafanya, ikiwa ni pamoja na utovu wa nidhamu, ambako kikubwa zaidi walipouliza waliniambia ni mambo yapi niliyofanya utovu wa nidhamu, hawakuweka wazi. Hayo amesema beki huyo Zana Coulibaly. Lakini kikubwa nimeamua kurudi nyumbani, kama kweli watakuwa na mpango nami basi wataniita, kama itashindikana hilo huku huku nyumbani itafanya uamuzi wa kutafuta timu nyingine ambayo itaanza nayo msimu unakuja. Hayo ni Zana Coulibaly. Lakini kumbuka kuwa wakati Zana anarejea nyumbani akitokea likizo siku za hivi karibuni, akirejea Tanzania alikuja kwa mbwembwe baada ya kutupa picha katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram. Katika mitandao hiyo na akionyesha picha katika akiwa Tanzania, lakini wakati akiondoka mpaka sasa amefika kwao, bado haijaonekana picha yoyote akijiuza umma kuhusiana na kurejea kwake nyumbani, kwa maana kwamba kule kwao Ivory Coast. Lakini kubwa zaidi ndio hilo kuhusiana na taarifa hiyo ambayo Simba Sports Club rasmi wameachana na Zana Coulibaly, ambao wengi huenda wakawa na hoji kwa nini, lakini kubwa zaidi inayotajwa hapa ni utovu wa nidhamu ambao yeye mwenyewe baada ya kuhoji kupitia uongozi wa Simba bado hawajamwambia kwamba tatizo ni nini na utovu wa nidhamu kwenye nini, na bado hawajamweka bayana kwenye hilo mpaka anarejea kwao, na huenda nafasi yake ikawa tayari imezibwa baada ya kununuliwa mabeki kadhaa akiwemo Kennedy Juma, lakini pia Shomari Kapombe tayari naye anatajwa kuwa yupo tayari na amepona, na huenda msimu ujao 2019 2020 akashuhudiwa akiwa na kipiga kunako timu ya Simba Sports Club ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara akiwa ni mabingwa tetezi mara ya pili mfululizo kutoka ligi kuu Tanzania bara, huku wakidai kwamba ni back to back mpaka pale ambako wataamua kupumzika, kwa kauli moja hiyo ya uongozi wa Simba kupitia kwa ofisa habari Haji Sunday Manara. Mimi ni Kevin Novati kupitia hapa Dream Online TV, nikukaribisha wakati mwingine tena uweze kusubscribe kama hujafanya hivyo. Nikwambie pia fanya hivyo, kisha bonyeza alama kengele ili uendelee kupokea taarifa nyingi zaidi kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ndio sehemu sahihi ya kupokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kuacha maoni yako, andika chochote kuhusiana na taarifa hii. Baada hapo pia nitayasoma kama ambavyo wanafanya watu kibao, akiwemo Elizabeth John pamoja na mwanangu Mwamba TZ ambaye ameendelea kufanya hivyo na kuwa karibu zaidi kwenye taarifa zetu zote mbalimbali na wengine mbalimbali ambao ameendelea kufanya hivyo. Nitapita nayo tu pale ambako wakati utaruhusu kuweza kufanya hivyo kupitia chaneli yetu ya Dream Online TV.